Amekuwa Mungu mwema na amekuwa Mungu mwaminifu. Nawaalika katika ibada ya siku ya leo na katika kusikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Najua ya kwamba Mungu atanena pamoja nasi. Nitanena kwa kifupi, naona masaa yetu imeenda. Nataka tukaweze kufungua Biblia zetu in the book of Revelation chapter 2. Revelation chapter 2 from verse 1. Tasoma kwa Kiswahili na Kiingereza. Biblia inasema hivi: To the angel of the church in Ephesus write, this is the message from the one who holds the seven stars in his right hand and who walks among the seven gold lampstands. I know what you have done. I know how hard you have worked and how patient you have been. I know that you cannot tolerate evil people and that you have tested those who say they are apostles but are not, and have found out that they are liars. You are patient, you have suffered for my sake, and you have not given up. But this is what I have against you. You do not love me now as you did at first. Think how far you have fallen. Turn from your sins and do what you did at first. If you don't turn from your sins, I will come to you and take your lampstand from its place. But this is what you have in your favor. You hate what Nicolaitans do as much as I do. If you have ears, then listen to what the Spirit says to the churches. To those who win the victory, I will give the right to eat the fruit of the tree of life that grows in the garden of God. Naomba nisome kwa Kiswahili. Kwa malaika wa kanisa la Efeso andika, mimi nishikaye zile nyota saba katika mkono wangu wa kulia na ambaye hutembea katika vinara saba vya taa vya dhahabu, nasema hivi: najua mambo yako yote, najua bidii yako na uvumilivu wako. Najua kwamba huwezi kuwavumilia watu waovu, na kwamba umewapima wale wanaojisemea kuwa mitume na kumbe sio, ukagundua kwamba ni waongo. Wewe unayo saburi, umestahimili taabu nyingi kwa ajili ya jina langu, wala haukuvunjika moyo. Lakini ninalo jambo hili moja dhidi yako, wewe hunipendi tena sasa kama pale awali. Basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka, ukatubu na kufanya kama ulivyofanya pale awali. La sivyo, naja kwako na kukiondoa kinara changu cha taa mahali pake. Lakini nakusifu juu ya kitu kimoja, wewe unayachukia wanayotenda Wanikolai, kama nilivyowachukia mimi. Aliye na masikio basi na asikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Mshindi nitamjalia kula matunda ya mti wa uhai ulioko ndani ya bustani la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe wangu is returning to the first love, ama kurudi kwa upendo wa kwanza. Hapa tunapata huu ujumbe ambao uliandikiwa kanisa la Waefeso or the Church of Ephesus. Na tukiangalia katika historia ama tukisoma in the book of Acts chapter 19 kutoka hapo 18 kuendelea, tunaona vile ambavyo Paul ambaye alikuwa mwanzilishi alianza kanisa la Ephesus. Na tunajua vizuri kwamba Paul ndiye alifungua makanisa ambayo ilikuwa ni mengi, na the Church of Ephesus ilikuwa The churches ambayo Paul alifungua, na Paul alikuwa na mafundisho ambayo yalikuwa ni mazuri sana, na kila wakati angefungua kanisa alikuwa anachukua muda nao na kuwafunza vile ambavyo wanafaa kumjua Mungu na vile ambavyo walikuwa wanafaa kutembea na Mungu. Paul tunajua ya kwamba is one of the apostles ambaye alikuwa anafunza the right doctrine. Kwa hivyo kama ni doctrine, kanisa la Waefeso lilikuwa na doctrine ambayo ilikuwa ni nzuri. Na tunaona Paul akichukua wakati wake na kunurture hii kanisa na ikaweze kukua. Ukisoma katika historia tunaambiwa ya kwamba pale ambapo kanisa la Efeso lilikuwa, palikuwa na watu ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine, people who were idol worshippers, na watu ambao walikuwa adulterers, ambao walikuwa wanafanya mambo ambayo ilikuwa ni mabaya sana. Kwa hivyo Paul alijenga hili kanisa na msingi ambao ulikuwa ni imara, na tunaona ya kwamba kuna viongozi wengine ambao waliendelea na kunurture hii kanisa, watu kama Timothy na pia John the Apostle. Kwa hivyo hawa ni watu ambao tunajua ni vizuri, ni watu ambao walikuwa ni wazuri, ni watu ambao walikuwa na mafundisho ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hivyo hili kanisa tukisema lilikuwa na msingi ambao ulikuwa bora, lilikuwa kanisa ambalo lilikuwa limefunzwa neno la Mungu, lilikuwa kanisa ambao Paul alikuwa ametembea na wao katika hali zote, na lilikuwa kanisa ambao lilikuwa linampenda Mungu na lilikuwa linamwogopa Mungu. Na wakati tunakuja in the book of Revelation chapter 2, wakati makanisa ilikuwa inaandikiwa barua, pia hapa kanisa la Waefeso halikusahaulika. Na tunaambiwa ya kwamba malaika alipokuwa anaandikia kanisa hili barua hakusahau uzuri wa kanisa hili. Tunaona chapter verse 2 akisema ya kwamba ninayajua mambo yote ambayo ni yako. Anasema ya kwamba najua bidii yako kama kanisa, najua ya kwamba nyinyi ni watu ambao mnavumilia, najua ya kwamba nyinyi ni watu ambao hamupendi maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu malaika hakusahau mambo mazuri ambayo hilo kanisa lilikuwa linafanya. Alikumbuka ya kwamba hilo kanisa lilikuwa na bidii sana. Hilo ni kanisa ambalo lilikuwa na nidhamu nzuri, na anasema ya kwamba ni kanisa ambalo lilikuwa imara, na ni kanisa pia ambalo lilikuwa linafanya kazi ya Mungu kwa bidii. Pia mwandishi anatuambia ya kwamba ni kanisa ambalo lilivumilia mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama walipata mateso, hata kama walipitia mambo ambayo yalikuwa ni magumu, hawakumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaambiwa ya kwamba ni kanisa ambalo lilichukia maovu. Ya kwamba hawakujichanganyisha na mambo ambayo ilikuwa inaendelea mahali ambapo walikuwa. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa wanampenda Mungu. Lakini tunapoendelea kusoma Biblia, verse 4 inasema ya kwamba but this is what I have against you. Praise the name of the Lord. Ya kwamba nyinyi ni watu ambao mlikuwa na bidii. Nyinyi ni watu ambao mlikuwa mnampenda Mungu. Nyinyi ni watu ambao mlikuwa na nidhamu. Nyinyi ni watu ambao mlikuwa na uvumilivu. Lakini kwa sasa ninapoandika hii barua, I have this against you. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba hamunipendi tena kama pale awali. Praise the name of the Lord. Ya kwamba upendo wenu wa kwanza umepungua. Uliza jirani yako, upendo wako wa Bwana wa kwanza ulienda wapi? Kwa sababu I believe that every one of us, we are a victim. Praise the name of the Lord. Sisi wote ni washtakiwa. Na ninataka uondoe hiyo barua kanisa la Efesus na useme ya kwamba kanisa la Ngando. Kanisa la Ngando ni sisi tumeandikiwa hii barua siku ya leo, ya kwamba Mungu anakumbuka kuvumilia kwetu. Mungu anakumbuka vile ambavyo Ya kwamba mliuacha upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa naangalia hili neno na ninaona ya kwamba kumbe tunaweza fanya kazi ya Mungu kwa bidii, lakini upendo wetu kwake hauko. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunaweza kumtumikia Mungu, tunaona ni kama kwamba tunafanya kazi ya Mungu, yet our first love for God is not there. Praise the name of the Lord. Na leo nimekuja kuwakumbusha ya kwamba it is good for us to go back to the first love. Praise the name of the Lord. You can be busy for God but still far from God. Praise the name of the Lord. Unaweza kuwa na bidii sana ukifanya kazi ya Mungu na yet uko mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Mungu anatuita tukaweze kurudi kwa upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kwa mkono, unakumbuka vile ambavyo ulikuwa unampenda Mungu? Unakumbuka vile ambavyo ulikuwa unampenda Mungu? Wakati ambao uliokoka ulikuwa na shauku ya Mungu, ulisukumwa na ili tukaweze kukutana na Mungu. Kanisa la Ngando tunaandikiwa barua, what happened to our first love for God? Tuliupeleka wapi upendo wa kwanza? Wakati ambao tulimpenda Mungu, anasema ya kwamba you have left your first love. Vile ambavyo mlikuwa mnanipenda pale awali, vile ambavyo mlikuwa mnanipenda 30 years ago, 20 years ago. Imagine Mungu hafeel hiyo upendo. Praise the name of the Lord. Una imagine Mungu akiandika barua anasema ya kwamba vile ambavyo mlikuwa mnanipenda, sisikii tena. I don't feel that love anymore. Sisikii kama mnanipenda vile ambavyo mlikuwa mnanipenda. Hamunitafuti kwa bidii vile ambavyo mlikuwa mnanitafuta. Hamufanyi kazi yangu bila kusukumwa vile ambavyo mlikuwa mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi leo tunaandikiwa barua kama kanisa la Waefeso, tunaulizwa ya kwamba what happened to our first love? Bwana Yesu asifiwe. Tulipotezea wapi upendo wa kwanza? And I want us to go back. Nataka tufikirie, where did we lose our relationship with God? Tunafikiria kabisa tunatembea na Mungu, lakini Mungu anatuambia siku ya leo ya kwamba tumeuacha upendo wa kwanza. What went wrong? Where did we lose the track? Ni wapi hapo tulipoteza upendo wa Mungu? Sometimes tuna feel ni kama kwamba tunampenda, lakini anasema ya kwamba mnanipenda, lakini upendo wa kwanza hauko. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ombi langu asubuhi ya leo that we are going back to the first love. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu ambacho nimenotice wakati anasema ya kwamba mumeupoteza, you do not love me now as you did at first. Bwana Yesu asifiwe. Hasemi ya kwamba you lost ama ulipoteza upendo wa kwanza, lakini anasema ya kwamba you have left. Bwana Yesu asifiwe. You have left ni kusema ya kwamba it is intentional. Umefanya hivyo ukijua. I think hiyo ndio Kiswahili sanifu ya kwamba it is not by accident. Hujaacha upendo wa kwanza by accident, si gwekora, hujajipata, lakini umeamua that I'm leaving the first love. Bwana Yesu asifiwe. So it is very intentional that we have left the first love. The way we loved God, the way we had a passion for God. The Lord is telling us this morning that we have left the first love. And it is not by accident. It is very intentional. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba ya kwamba Mungu akaweze kutusaidia asubuhi ya leo, that our passion for God will go back. Bwana Yesu asifiwe. Kiu yetu ya kumjua Mungu, we are going back. Our hunger for God, we are going back. Our obedience for Kanisa, but we don't have that passion for God anymore. Bwana Yesu asifiwe. And this is a warning. And the church of Ephesus ilikuwa kanisa ambayo ilikuwa imekomaa. Bwana Yesu asifiwe. This is not a church that was immature. Kwa hivyo when the Lord is speaking to us this word, anajua ya kwamba sisi ni watu ambao wamekomaa katika neno la Mungu. Sisi ni watu ambao tunamjua Mungu. We know the truth. Tumefunzwa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Paul na Timothy na John walichukua muda wao to nurture the church. Pia najua ya kwamba askofu amechukua muda wake to nurture us. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii kanisa lilikuwa limekomaa, lakini Mungu anawaambia ya kwamba upendo ambao mlikuwa nao wa kwanza mumeuacha. Bwana Yesu asifiwe. Na anawaambia sasa watafanya nini? Anasema ya kwamba basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba kila mmoja wetu tunajua pale ambapo tuliangukia. Na mtasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Every one of us, we know where we have fallen from. Unajua pale ambapo uliacha kukuja maombi. Unajua pale ambapo ulianza kuchelewa kanisani. Unajua pale ambapo uliacha kufanya kazi ya Mungu. Every one of us. Biblia inasema ya kwamba tukumbuke pale ambapo tulikuwa kabla ya kuanguka. Ambia jirani yako ulianguka. Na sio pastor amesema, ni Biblia. Basi pakumbuke pale ulikuwa kabla ya kuanguka. Si hao ni watu already washaanguka. Ndio wanaambiwa ya kwamba wakumbuke pale ambapo walikuwa kabla ya kufanya nini? Ya kuanguka. Na wakifanya hivyo, so we have to remember. Na wakati umekaa hapo chini, remember. Reverse your mind. Ukumbuke pale ambapo ulikuwa wakati ulikuwa unampenda Mungu Rose na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Haikujalisha Mungu atakuamsha saa ngapi, because of your love for God, you are ready to serve God. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba we were ready to serve God bila kusukumwa na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba let us remember, tukumbuke ambapo tulikuwa kabla ya kuanguka. Na nasema ya kwamba baada ya kukumbuka tufanye nini? Let us repent. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuomba msamaha, ukatubu na kufanya kama ulivyofanya pale awali. Praise the name of the Lord. If we are going to have revival, lazima tukumbuke pale ambapo tuliangukia. Lazima tukumbuke ambapo moto ulifanya nini? Ulizimikia. Bwana Yesu asifiwe. It is always good to remember where you have come from. Praise the name of the Lord. Moto ilizimikia wapi? Biblia inasema ya kwamba let us go back and remember when we were passionate for God, when we served God with the whole of our hearts. Kuna watu huwa wako na ushuhuda ya kusema ya kwamba wakati nilikuwa hiyo miaka wakati when you loved God, what did you do? Bwana Yesu asifiwe. Baba Sami, wakati wetu kama vijana tulikuwa tunafanya, what happened? Biblia inasema ya kwamba it is time to go back to the first love. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia haisemi tutubu tu, inasema ya kwamba we repent and go back to do what we used to do. Ya kwamba tukatubu na tukaendelea kufanya yale ambayo ulikuwa unafanya wakati ule. Wakati ambao ulikuwa unampenda Mungu, what did you do? Ulikuwa unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba let us repent and go back and do what we used to do. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba katika mawazo yako unakumbuka yale mambo ambayo ulikuwa unafanya wakati.
Of the Lord. Na nasema ya kwamba after you do that you return back to your first love. Baada ya kufanya hivyo tunarudi kwa upendo wetu wa kwanza. Praise the name of the Lord. Where we just surrendered before God. Wakati tulichukua tu wakati wa kujiachilia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao ulikuwa na shida mingi, ulikuwa unakosa chakula, ulikuwa unakosa mpaka mavazi, ulikuwa unakosa mpaka mavazi, ulikuwa unampenda Mungu. Saa hii chakula tumejaza kwa kabati, tuko na manguo mingi, tumemsahau Mungu. Praise the name of the Lord. Tulikuwa tunakuja kanisani, tunalala chini, tunaambia Mungu akaweze kutukumbuka, lakini saa hii we have forgotten where the Lord has brought us from. Bwana Yesu asifiwe. Uliangukia wapi? Uliangukia wapi? Tujiulize hilo swali ya kwamba mimi kama Pastor Grace, where did I fall? Ni wapi ambapo niliangukia? Ni wapi hapo ambapo my passion for God ilipungua? Bwana Yesu asifiwe. Ama ni baraka ambazo Mungu ametupatia, we have become too busy for God. Praise the name of the Lord. We are too busy for God. Tuko na wakati wa mambo ingine yote, but when it comes to God, we don't have time. Praise the name of the Lord. Wakati tunakuja kwa kazi ya Mungu hatuna wakati, but for our jobs we are busy. Biblia inasema ya kwamba tukumbuke pale ambapo tuliangukia. Alafu number 4, we have a warning. Inasema hivi, la sivyo naja kwako na kukiondoa kinara chako cha taa mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatutafanya hivyo, Biblia inasema ya kwamba I will come to you and take your lampstand from its place. Bwana Yesu asifiwe. Na lampstand ilikuwa inasimamia the presence of God. If you are not going back to the first love, we have a warning ya kwamba the presence of God in our lives itaondolewa. Praise the name of the Lord. Anamalizia na kusema hivyo, kama hatutafanya hayo mambo, kama hatutakumbuka pale ambapo tuliangukia, kama we are not going to repent, if you are not going to go back to how you used to serve God, if you are not going to go back to how you used to love God, if you are not going to go back, Bwana Yesu asifiwe, to how you used to pray, anasema ya kwamba I'm removing my lampstand from you. That is a warning. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hili kanisa hakuna kitu ambacho halikuwa limepewa. Kama ni mafundisho lilikuwa limepewa, kama ni kuombewa lilikuwa limeombewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni msingi lilipandwa katika msingi ulio imara, lakini Biblia ilisema ya kwamba wakaamua tu. Bwana Yesu asifiwe. They just decided to leave the first love. Na ninaomba ya kwamba Mungu akaweze kutusaidia. Nataka tukasimame kwa miguu yetu. Najua ya kwamba ni neno ambalo halina amen mingi. Ni ukweli? Ni neno ambalo tunasikia ya kwamba leo Mungu ametufinyilia sana. Why this time? But when God wants to bring revival, kama Mungu ataweza kutuletea urejesho, aweze kuturevive, we have to go back to how we used to love him. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba umechunguza moyo wako, na wakati nilikuwa na nena, umekumbuka vile ambavyo ulikuwa unampenda Mungu, umekumbuka vile ambavyo ulikuwa unajitoa katika kazi ya Mungu, unakumbuka vile ambavyo haungechelewa kanisani, you are there every time. Ulikuwa unakuja Asifiwe. Nataka ufunge macho yako na ufungue kinywa chako, uambie Bwana ya kwamba nimekumbuka pale ambapo niliangukia. Ambia Bwana, nakumbuka ambapo niliacha upendo wa kwanza. Nakumbuka pale ambapo my passion for you ilipungukia. Nakumbuka mahali ambapo niliacha kusoma neno lako. Nakumbuka mahali ambapo niliacha kuomba vile ambavyo nilikuwa naomba. Nakumbuka mahali ambapo niliacha kukutumikia kwa moyo wangu wote. Ambia Bwana ya kwamba unakumbuka, alafu kamwambie Bwana ya kwamba nakuja na tubu makosa yangu. Naomba ya kwamba siku ya leo ukaweze kunitakasa, ukaweze kuniosha. Ambia Bwana ya kwamba naomba siku hii ya leo, the Lord, I'm coming back to the first love. Bwana, ninarudi kwa upendo wa kwanza, vile ambavyo nilikupenda kwa moyo wangu wote, vile ambavyo Bwana nilijitoa katika kazi yako bila kusukumwa, vile ambavyo nilitoa mwili wangu, vile ambavyo nilitoa mali yangu. Lord, I'm coming back to the first love. Ambia Bwana narudi, I'm coming back, I'm coming back. Lord, I'm coming back kwa upendo wa kwanza. Bwana nisaidie asubuhi ya leo, vile ambavyo Bwana umenena Jina la Yesu Kristo. Shantara mama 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 zia. Reboze kerebozia shantara mama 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 mazaya. Rema mama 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 zekerebozia shantara bozaya. Rema mama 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 zekerebozia shantara mama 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 zia. Rema mama mama zekerebozia shantara mama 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 zia. Rebozekerebozaya shantara mama mama zia. Bwana tusaidie adhuhuri ya leo. Nataka kualika Bishop aweze kuomba pamoja nasi.
Naomba tu tuende mbele za Bwana tukalilie mioyo yetu, tukalilie mioyo yetu. Kuangalia kama taa imeondolewa ndani yako, unakuwa katika giza. Neno moja ya taa ni kusema kwamba anaondoa roho wake katika maisha yako. Hebu tafakari. Haleluya. Naomba Mama Joy ukaweze kuja hapa atuongoze katika maombi ya kutubu, tukaweze kumrudia Mungu na tumuombe Mungu ya kwamba atusamehe na asiondoe taa katika mioyo yetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako mchana wa siku ya leo Mfalme, tukilitukuza na hata na kuliinua jina lako. Twanyenyekea miguuni pako Mfalme wa ajabu, kupitia neno lako umetufundisha siku ya leo ya kwamba Baba, ukituondolea taa Mfalme, tutabaki tukiwa namna gani? Tutabaki kwa giza, Mungu wetu. Ukituondolea Roho wako Mtakatifu Bwana, hatutaweza kuendelea mbele. Mungu, tumekuja mbele zako kwa njia ya kutubu Bwana, tunatubu makosa yetu Mfalme wa rehema, mahali tuliachia upendo wa kwanza Mungu, tuomba ukaturejeshe pahali pale mara tena Bwana, tuomba kwa unyenyekevu Bwana, ukaja kuturejesha mahali pale Mungu wangu, mahali tuliwachia upendo wa kwanza. Kubali tu kuturejesha siku ya leo, kubali kuturejesha mchana wa siku ya leo, kubali kuturejesha Mfalme wa rehema, kubali ni kwa maana tumetubu Baba makosa yetu, tumekubali ya kwamba tuliacha huo upendo, tumekubali kulingana na neno lako Bwana, na mchana wa siku ya leo tunakulilia Mfalme wa rehema, ukaweze kuturehemu Baba mchana wa siku ya leo, ukaweze kuturejesha katika ule upendo, ukaweze kuturejesha katika ule upendo Bwana, ukaweze kuturejesha katika ule upendo Mfalme. Twanyenyekea mchana wa siku ya leo, twanyenyekea Mungu wetu, twanyenyekea Mfalme wa rehema, tuakishie taa mara tena Mungu, tuakishie mara tena, mara tena Mungu wetu, taa za roho zetu Baba ukaweze kuwakisha. Baba, endelea kuwa pamoja nasi, endelea na kutuandaa hata kuendelea Bwana katika upendo, Mfalme wa ajabu. Oh Baba, ukatawale Mungu, ukatawale katika mioyo yetu, ukaturejeshe ule upendo wa kwanza Bwana. Unatujua vyema na kutuelewa vyema Mungu, mahali tuliachia huo upendo Mfalme, ukaturejeshe mahala pale, ni kwa maana uko na nguvu na uweza Bwana na hata na mamlaka. Jioni ya leo tunakulilia, jioni ya leo tunakulilia Bwana, tunakulilia Mungu wetu, likayandelesa yakeleseke likiandelesa yalekendelelabasikia Ukatusaidie Bwana, na ni katika jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Kama kanisa lako la Ngando. Mungu, ninakusihi, naomba ukatusamehe mahali tuliachia upendo wa kwanza. Tusamehe Mungu, kama kanisa, kama mtu kibinafsi, tusaidie. Tuomba kurudi katika upendo wa kwanza. Naomba Bwana usiondoe kinara cha taa. Mungu, hebu angalia tukiachwa katika giza. Hebu angalia tukitembea bila wewe. Hebu angalia tukienenda bila kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Baba, naomba ya kwamba ukaweze kutusamehe. Tusamehe makosa yetu, tusamehe dhambi zetu, tusamehe kiburi chetu, tusamehe dhambi za sirini Mungu, tusamehe ya vile tumekuwa tukijiongoza. Tuomba ukurudia kwa mioyo yetu. Bwana, twaja mbele zako, mioyo yetu twaiweka wazi mbele zako, ili tukurudie, tukaendelee. Usitoe kinara cha taa, usitoe Roho wako Mtakatifu. Tutaachwa katika giza, hatutakuwa mbele wala nyuma. Bwana Yesu, twakiri makosa na dhambi zetu na uasi wetu mbele zako. Twaomba kukurudia na kurudi katika upendo wa kwanza, na tukaanze kutembea pamoja nawe. Achilia Roho wako Mtakatifu ndani yetu na ndani ya kanisa lako. Twatubu makosa na dhambi na uasi wetu wote, na twaomba kukurudia. Na katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Hebu tukaseme amen. Hebu tukaseme amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu, wakati tunapoenda kutolea sadaka, tumetoa dhabihu ya mioyo yetu mbele zako. Tuomba bariki sadaka zile tunazokutolea, sehemu za kumi, sadaka zetu, tuomba zikaweza kukubalika mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.